Ujumbe wetu mkubwa kwanza ni kuwashukuru walipa kodi, kwa sababu bila mlipa kodi maendeleo yasingetokea. Kwa kulipa kwao kodi wametuwezesha kuboresha, kwa mfano mradi wa kuboresha uwanja wa ndege wa Mbeya ambao umepata walau kiasi cha shilingi bilioni 14.7 kwa ajili ya kuweka miundombinu mbalimbali, na pia kuweka miundombinu ya taa ambayo nayo wamepata kama bilioni 4.6 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu ya taa inakuwepo na ndege za mizigo zinaweza kutoa hapo Mbeya. Pia barabara ya kutoka Mbeya kwenda Chunya. Kwa mambo yote haya tunamshukuru sana mlipa kodi. Kumbuka mkulima pia ni mlipa kodi, na kwa nafasi yake naye pia tunamshukuru sana, tunamshukuru hasa, ndio ujumbe wa TRA. Lakini pia ukiangalia serikali imeamua kumjali mkulima. Ukitizama katika mabadiliko ya kodi yaliyofanyika katika bunge lililoishia mwaka jana, mwaka huu wameondoa huduma ya vati katika huduma ya bima inayotolewa.
Kwa jina naitwa Engineer Charles Thomas, ni mhandisi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ofisi za Nyanda za Juu Kusini, ambazo ni ofisi za kanda tunayosimamia mikoa 7 ya ukanda huu wa Nyanda za Juu Kusini, na ofisi zetu kikanda ziko hapa Mbeya, karibu kwenye jengo la NHIF ghorofa ya 5. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane katika viwanja hivi vya John Mwakangale, ikiwa leo ni siku yetu ya 4 takriban tangu kuanza, maana tumeanza Jumamosi na leo ni Jumatano, na tumekuwa hapa kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi. Tumeweza kutatua matatizo mbalimbali kwa kushirikiana na wenzetu. Baadhi ya matatizo ambayo tumeyakuta ni pamoja na kwamba kuna wananchi wengine wamekufika hapa wakilalamika kwamba wamekuta majina yao yamesajiliwa kwenye laini nyingine ambazo wenyewe hizo laini hawazitambui. Kwa hiyo wameelekezwa taratibu za kufanya, ikiwa ni pamoja na kuripoti polisi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria hairuhusiwi kutumia kitambulisho cha mtu mwingine kujisajilia nacho. Kwa hiyo hilo ni kosa la jinai na inatakiwa mtu aripoti polisi, na pia ile namba yake ifutwe au iwe blocked, ili kwamba hiyo mtu anayetumia asiendelee kuitumia kwa sababu sio namba yake halali. Kwa hiyo watu wa huduma wameweza kusaidia hilo, na mtu wa kitengo cha jeshi la polisi naye pia ameweza kumshauri mwananchi.
Kwanza kabisa kama mteja yeye mwenyewe kwanza anaweza pia akajihakikishia mwenyewe kwanza, akahakiki mwenyewe kwamba ana namba ngapi ambazo amezisajili. Na ili isitokee kwamba akasajili laini nyingi zaidi bila kujitambua, ni kwamba tu kama wewe tayari umeshasajili laini zako mbili na umejihakikishia kwamba ziko mbili katika mtandao husika, haina haja tena ya kurudia kwenda labda kwa wakala kwa ajili ya kuongeza kama huna matumizi nayo.
Kwa jina ninaitwa Venance Mashiba, ni meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini wa kituo cha uwekezaji. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika banda la kituo cha uwekezaji. Kwa mwaka huu tena kituo cha uwekezaji kinashiriki katika maonyesho haya ya Nane Nane yanayoendelea hapa katika viwanja vya John Mwakangale hapa mjini Mbeya.
Basi niseme asante sana TMDA.
Tuko hapa tukiwa tunashiriki tena kwa mara nyingine tukiwa katika eneo la taasisi za umma ambalo kituo cha uwekezaji ni coordinator wa taasisi zote za umma zinazotoa huduma kwa uwekezaji.
Niko katika banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Mnawaambia nini wananchi ambao wametembelea katika mabanda haya?
Kwa hiyo tukiwa hapa tupo kwa ajili ya kutoa elimu.
Karibuni sana katika banda la Tanzania Revenue Authority au Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Kwanza sisi kama kituo cha uwekezaji, taasisi ya umma inayojihusisha na uhamasishaji uwekezaji na kuhudumia wawekezaji, tunapenda kufahamisha umma kwamba ofisi zetu zipo wazi kwa mtu yeyote, mwekezaji au yule anayetaka kuwekeza, awe ni Mtanzania ama ni kutoka nje, anaweza akapata huduma mbalimbali zitakazomwezesha kuwekeza hapa nchini.
Tuko hapa kutoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya kupata tini online. Tuko pia kusikiliza matatizo mbalimbali, ushauri mbalimbali kutoka kwa walipa kodi. Mlipa kodi tuko hapa pia kumshukuru kwa kazi ambayo amekuwa akifanya Ya kulipa kodi kwa kipindi chote ambacho tumekuwa naye.
Lakini vile vile tuko hapa katika kutoa elimu kuhusiana na fursa za uwekezaji zilizopo hapa nchini kwetu, lakini hususan zaidi zilizopo hapa katika eneo letu la Nyanda za Juu Kusini.
Kwetu mlipa kodi ni mfalme. Nawaambia mlipa kodi, karibu sana, kwa matatizo yoyote ulete tuweze kusaidia.
Kwa hiyo ukifika katika banda letu utakuta tunayo machapisho mbalimbali ambayo tumefanya tafiti kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji katika maeneo hayo.
Asante. Ni Mamlaka ya Mapato TRA wanakuambia karibu wewe mwananchi, uje upate elimu juu ya ulipaji kodi na mambo mengine.
Lakini vile vile tuko hapa katika haya maonyesho katika kuonyesha dhana nzima ya huduma za uwekezaji mahala pamoja.
Niko katika banda la TADB. Nawaambia nini wananchi ambao wanatembelea?